Samia oye!
Asante na washukuruni sana na karibuni Sale. Kwangu mimi kwa niaba ya wananchi wa Sale ni furaha kubwa sana, na serikali yetu sio ya maneno, ni serikali ambayo ni ya vitendo. Ni juzi tu Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa tamko na limetekelezwa tayari, mashine yako hapa Sale. Nashukuruni sana kwa niaba ya wananchi wa Sale na tunaiamini serikali yetu. Sale, wana Sale, Sale tunakadiria inaweza ikawa na watu 7,000 na zaidi, na maji tulionayo ni madogo sana. Haya maji hayakidhi wingi wa watu pamoja na mifugo. Kwa hiyo kuletewa mashine kama haya ni sehemu ya kupunguza tatizo hili la upungufu wa maji, na tunaamini serikali inaweza ikatuongezea na kisima kingine ili tuweze kuondokana na tatizo hili, kwa sababu mama anasema wanataka wakina mama wasihangaike tena kuchota maji, washote karibu. Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutupatia gari hili la mashine haya ya kuchimba maji mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu ndio sasa imekuwa mkombozi wa mkoa wa Arusha.
Hapa tupo kijiji cha Sale na leo tunapokea mashine hii ya uchimbaji ikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati wa ziara yake wilaya ya Ngorongoro tarehe 17. Kama alivyosema mwenyekiti, kijiji cha Sale kina takriban ya wakazi 7,000 na mahitaji yao kwa siku ni takriban lita 328,000, lakini kwa sasa tunaweza kuzalisha lita 180,000 sawa na kama 54%. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa takriban 46%. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutafuta chanzo kingine mbadala ili kiweze kuongeza upatikanaji wa maji kutoka 54% mpaka takriban 70% hadi 80%. Hii mashine unayoiona hapa ni mashine ya uchimbaji, kwa maana kwamba tutaanza kuchimba maji na haya maji yatatumika si katika eneo hili la kituo cha afya tu, bali na maeneo ya karibu, kwa sababu tunafanya usambazaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi hii tutaifanya kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza itakuwa ni utafutaji wa chanzo, kwa maana ya kuchimba kisima. Sasa tukishachimba kisima, tukishapata maji, awamu itakayofuata itakuwa ni awamu ya kufanya usanifu kulingana na kiasi cha maji ambacho tutakuwa tumekipata. Na awamu ya tatu itakuwa ni awamu ya kujenga sasa miundombinu, kwa maana ya kusambaza maji kwa wananchi. Hii awamu ya tatu itaendana pia na kukabidhi huu mradi sasa, kwa sababu sisi tukishatekeleza mradi itakuwa inaendeshwa na wananchi. Kwa hiyo tunaahidi kabisa mashine hii tutaitumia ipasavyo na kwa kipindi kifupi sana, ili tuweze kutekeleza sasa ile agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Katika mkoa wetu wa Arusha ni moja ya mitambo 25 ambayo imepelekwa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo hatuna budi kuishukuru serikali kwa kuweza kutupatia mipango hii, na hii mitambo hii ililetwa kupitia ile program maalum ya kupambana na Uviko 19. Kwa hiyo tuliipokea na moja kwa moja maelekezo ya mkoa yalikuwa ni kwamba mitambo hii isije ikakaa. Mitambo hii itumike kwa ajili ya kutafuta vyanzo pale ambapo pana upungufu. Na limetokea ile agizo na mara moja tumekuja hapa, na baada ya hapa tunategemea kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea na kutafuta vyanzo kwa ajili ya kutosheleza mahitaji. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, letu sisi watendaji ni kwamba tumekuja kufanya kazi.
Mtambo uko Sale. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunaipongeza serikali yetu tukufu kwa msimamo na ahadi zake zinazotekelezeka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada alizotutolea. Nadhani kituo hiki, ndugu zangu, kituo hiki cha afya kina shilingi milioni 504 za Mama Samia Suluhu Hassan alizozitoa baada ya yeye kuingia madarakani tu. Alipoingia madarakani akamteua Mheshimiwa Mwangwala Mwangwala alikuja kukuta kwamba ni maboma, nafikiri wewe ni shahidi, ni kweli mkuu. Yalikuwa ni maboma tu haya majengo. Yamejengwa na vijana wetu wanaitwa Mashori. Lakini ndugu Mwangwala alifuatilia kwa makini majengo haya, tukapata shilingi milioni 250 mara ya kwanza, yakaezekwa yale majengo, tukapata awamu ya pili, yakaezekwa haya. Sasa hivi yanachimbiwa maji kabla ya kufunguliwa, ili pasiwepo na aina yoyote ya tatizo litakalojitokeza katika kituo chetu cha afya hiki. Tunawashukuru sana.
Tunayo furaha kubwa sana leo kupokea mtambo huu kwa ajili ya kuchimba visima vya maji. Kama mnavyofahamu, sisi hapa ni wafugaji, kwa tunahitaji maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini tunahitaji maji kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini pia wakati mwingine tunahitaji maji kwa ajili ya wanyamapori. Kwa hiyo maji sisi ni kitu muhimu sana, sababu yana matumizi ya hali ya juu katika wilaya yetu. Kwa hiyo nashukuru kwa mtambo huu, tumshukuru sana Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumshukuru Makamu wa Rais kwa ziara yake na kuona kwamba anaweza kutoa agizo kama hili ambalo hatimaye limetupatia mtambo mkubwa wa kuchimba maji. Wito wangu, naomba nichukue fursa hii kuomba kama mkurugenzi wa maendeleo wilaya hii kwamba mtambo huu tunauhitaji hapa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo itakapowezekana ukae hapa tukachimbe maji maeneo ambayo yana changamoto na yanahitaji maji.
Kila tatu, na mimi kama nilivyozungumza mkurugenzi, tunashukuru sana. Hii ni neema kubwa kubwa sana ya kupata mashine hii ambayo itatupatia maji katika eneo la Sale. Lakini ambalo mimi binafsi nipongeze serikali, sijui ni mara ngapi, lakini mara ya kwanza kuona kwamba amri inatolewa ndani ya siku mbili, hata amri muda hujaisha tayari amri imetekelezwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli inatutia moyo sisi viongozi kwamba kweli serikali ikisema imesema na mambo yanafanyika kwa wakati mmoja, si longolongo. Lakini la tatu, kama alivyozungumza mkurugenzi, ni kweli wilaya Ngorongoro tuna kata 28, tuna vijiji 65, tuna changamoto kubwa sana ya maji. Kwa hiyo tungeomba kama inawezekana, maadamu mashine hii imeshafika wilaya Ngorongoro, ikishamaliza basi eneo hili la Sale liende hata vile vile maeneo ya Digo Digo, Samunge, Gosro, Losokwan na maeneo mbalimbali ya wilaya Ngorongoro ili angalau tupate maji, alafu mashine ndio irejee kwenda kwenye wilaya zingine ambazo tunapakana nazo katika mkoa wetu wa Arusha.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngorongoro na kwa niaba yangu binafsi, naomba awali ya yote nimpongeze sana Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kwa kweli bila kumumunya maneno hana mbambamba. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, na aliahidi kuwa anataka watue mama ndoo kichwani, na hili limeonekana kwa vitendo. Ameleta mitambo mikubwa kwenye mkoa, ametaja karibu mikoa yote, na hasa na sisi mkoa wa Arusha tumepata mtambo. Kwa hiyo tunamshukuru mzee wetu Philip Mpango, makamu wa rais, kwa kufanya ziara mkoa wa Arusha na wilaya ya Ngorongoro, lakini kubwa zaidi mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa nzuri kwa Mheshimiwa Mpango, na akabaini kuwa hapa kuna shida kubwa ya maji, akaagiza kuwa mtambo uje tupate maji. Tunamshukuru sana mheshimiwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwa niaba yenu nyinyi wananchi wa Ngorongoro, mahala popote ambapo mtambo huu utaenda, tuwasaidie RUWASA kulinda mali zote ambazo wanazitumia sisi kutengenezea maji, kwa sababu maji yale yanachimbwa kwa niaba yetu, yani kwa ajili yetu sisi. Hawezi kuchimba maji hapa manager wa RUWASA siku nyingi kumkuta anakuja kuchota maji huku. Pana, haya yanachimbwa kwa ajili yetu sisi wenyewe.
Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 tulikuwa tuna ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya kwetu. Lakini katika eneo la Sale aliweza kutoa mambo mawili. La kwanza, alitoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kumsaidia yule mama mjane ambaye tulimwashia umeme wa REA. Nataka niwathibitishieni tarehe 19 yule mama tumemkabidhi fedha yake shilingi 500,000 kama makamu wa rais alivyotuelekeza. Lakini agizo la pili ambalo lilikuwa linahitaji utekelezaji ni agizo la kuleta mtambo. Tarehe 17 aliagiza mpaka tarehe 22 mtambo uwe umeshafika eneo la Sale.
Lakini nataka niwahakikishie, mimi tarehe 21 usiku nimeshapata taarifa mtambo unanusa maeneo ya Sale, na tarehe 22 ulikuwa eneo la Sale, uliripoti kama mtumishi wa umma anavyoripoti ofisini, kwa uliripoti kawaida. Haya yote ni kuonyesha namna gani serikali yetu ya awamu ya sita inavyofanya kazi. Leo nimekuja kuupokea rasmi huu mtambo. Lengo la kuupokea rasmi huu mtambo ni kuweza kutatua changamoto za maji za wanangorongoro, hususan kata ya Sale, lakini na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais ametoa mitambo zaidi ya 25 nchi nzima, na mkoa wa Arusha ndio huu hapa. Na naamini wilaya ya kwanza kuanza kutembelewa na huu mtambo ni Ngorongoro. Naamini kuna tafiti ambazo zimeshafanyika. Hizo tafiti zilizofanyika, Regional Manager, niombe zifanyiwe kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara yake alipokuja hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotuita mkoani Arusha, moja ya elekezo lake kubwa ni kuhakikisha wilaya ya Ngorongoro inapata maji ya kutosha. Ninachowaombeni sasa, tuna ule ukanda unaopakana na Pololeti, pori la akiba. Kama kuna miradi ambayo haijakamilika, basi ni vema na miradi hiyo ikafanya nini? Ikakamilika. Lakini kwa maeneo ambayo yako nje ya Pololeti, ukienda maeneo ya Digodigo, ukienda Samunge, ukienda Oldonyo Sambu, ukija maeneo haya mpaka Sale, na yenyewe yapate maji. Hii ni neema. Na sisi hii neema hatuwezi kuiacha kabla hatujaitumia. Sasa natarajia hapa hii kazi itafanyika kwa uaminifu, itafanyika kwa namna vile tulivyoipanga na mambo mazuri yatakwenda. Nirejee tena kuwashukuru Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatekeleza ilani yenu, mmetupa duka na nataka kukuambia bidhaa za duka lenu ndio hizi hapa, na utaona zinatekeleza kazi yake. Baada ya hapo niwashukuruni sana. Mungu awabariki, tuendelee kushirikiana. Sasa nimeupokea rasmi mtambo huu kwa ajili ya kuchimba visima eneo la Sale na wilaya nzima ya Ngorongoro. Naomba mniruhusu niweze kuzindua rasmi.